Tumesikia sauti ya the United Clergy wakiongea hapa siku ya leo, na msimamo ambao umechukua ya kwamba hii serikali ya Bwana Ruto isiingilie makanisa na isiwahi kudhulumu ile haki ya kuabudu ambayo kwa miaka hii yote haijakuwa interfered with by any administration. This is going to be the first administration kuingilia makanisa. So we stand with you as the United Opposition in saying, Bwana Ruto, the freedom of worship is one of the most sacred freedoms in our constitution. Na sisi kama upinzani hatutakubali hii serikali iweze kuinterfere with that sacred freedom ambayo ina guarantee freedom of worship to all of us, sio tu makanisa, sisi sote tukiwa Wakenya. So Bwana Mbui, kazi kwenu, sababu we know that will come to parliament. Na watu wa Kathiani, we are very proud of the member of parliament ambaye ametupa huyu Bwana Robert Mbui. Yeye amekuwa ndio komanda katika bunge letu. He has led our team kama minority leader wetu, and all retrogressive legislation imeletwa kwa bunge. Yeye ndiye ameongoza timu yetu kule bungeni, kutoka ile finance bill ya 2023 iliyotoa mambo bottom ikapeleka up kwa mambo ya ushuru. Huyu Bwana Mbui ndiye aliongoza timu yetu kupiga no kwa hiyo finance bill. Finance bill 2023 ilipoletwa tena, yeye ndiye ameongoza timu yetu kupiga ile finance bill. Ilisababisha vijana wetu Gen Z, 65 of them kuuawa because of bad legislation, akiwemo mjukuu wa Mwindi Mbingu Rex Masai kutoka hapa Machakos. Yeye ndiye alikuwa kati ya wale Gen Z wa kwanza waliouawa na serikali ya Bwana Ruto. So kwa hivyo when this legislation comes, we have confidence ya kwamba he will lead our team. Hata wakati impeachment ya Riggy G imekuja bungeni, yeye ndio amesimama na kulead team yetu kupiga no kwa hiyo impeachment. Eti wanasema ati Riggy G alikuwa anapigania mambo ya shares ya mlima. Kwa sasa tunasikiza wenzetu kule Nyanza are also fighting for shares. Kweli si kweli? Wana ODM wanasema hao wanataka share kubwa zaidi ya ile share wamepewa, wale mawaziri wachache wamepewa. Hata wameanza kudemand wapewe sasa ile position ilikuwa ya Riggy G. They are also fighting for the same share. So that impeachment haikuwa na any basis. And we know that in the fullness of time, Bwana Riggy G will be vindicated. So kule tunaenda, we are looking forward to, na hiyo sio tu hii mambo ya freedom of worship. Ile katiba ambayo tulipigania hapa wakati wa uhuru wa kwanza, tukiwa na mzee hapa Paul Ngei, akiwa na Jomo Kenyatta na Jaramogi na Masinde Muliro na Ngala, hiyo katiba ya kwanza guarantees the same freedoms including worship, freedom of expression, freedom of movement na freedom zozote za kuassociate under any political formation. Ile katiba ya pili ambayo pia tumepigania, second liberation, tukiwa tena na mzee Ndenga alitoka hapa, tukiwa na Bamaris, Masinde Muliro, Jaramogi na wengine. That constitution that we now call 2010 constitution guarantees the same freedoms. Kwa hivyo hatutakubali any retrogressive politics ya Bwana Ruto that would undermine the same constitution. Not just freedom of worship, freedom of movement and association. Sasa tunaona jana ndugu yetu Riggy G anaenda kufanya mkutano, yeye anatoka Nyeri County, wanamzuia asiingie Nyeri. Anaenda Kagio kule Kirinyaga, wanamzuia, wanampiga tear gas. Sisi tunajua ya kwamba Bwana Ruto anajua it's a matter of time. The writing is on the wall. Na hiyo writing on the wall inasema ni one, one. Hii ni kitu anajua. So there are few things he wants to use. And his choice weapon is violence. Tumeona akitumia fujo kwa hii uchaguzi mdogo pale Malava. Walitumia a lot of violence, wakachoma magari yetu, wakaumiza, wakaua watu hadi kule Chwele. Tumeona violence upande wa Mbeere.
And now he is starting to unleash violence.